Maneno ambayo tumepewa, maneno ambayo tunayatumia kutuongoza, kama mchungaji ameshazungumza na nitapenda kuyasoma tena. Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Mawazo ya mtu yoyote mwenye efforts wakati wote yanaelekea utajiri. Na definition ya utajiri hapa natamani nibadilishe paradigm of thinking yako inayoamini kwamba utajiri ni kuwa na akaunti yenye pesa nyingi bank, full stop. Naomba nikubadilishie definition hiyo ambayo vijana wengi imewasumbua sana. Wasumbua sana. Kuna familia moja niliwapongeza jana usiku, walitengeneza virtual meeting, familia nzima, almost ukoo mzima, wakalipia session na mimi, wakasema tunaomba utufundishe. Kwa niliwapa topic kadhaa, wakachagua topic ya personal qualities to success, tabia gani binafsi ukiwa nazo unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa na session ya almost lisaa na nusu jana kuanzia saa 1 usiku. Nilifurahi kwa sababu ni familia imeamua kukaa na wale watu wazima, wale familia wananiambia tunataka utusaidie kwenye hii session kwa sababu tunaondoka kwenye utu uzima wetu, tunatamani kuachia familia yetu vijana kuendelea ku take off kwenye kutunza familia zao na ukoo, lakini tunaona kama hakuna wa kuachia. Kwa hiyo wanajaribu kufanya mentorship ya kifamilia. Kwa one of the things tulikuwa tuna discuss ni definition ya mafanikio, utajiri. Unapozungumza mafanikio, success, kuelekea utajiri, vijana wengi na system ya ulimwengu ya leo imefanya paradigm of thinking, thoughts zetu kwenye kuhusu mafanikio ziko one directional. Tunajua kabisa wadada wengi, kwa mfano ukimuuliza unataka nini ukimaliza kwenye maisha yako, anasema nikimaliza labda chuo kikuu nataka niwe na kazi, niwe na gari yangu, niwe na mume wangu. Mafanikio yameisha. Properties, vitu, material success imekuwa ndio definition kubwa sana ya mafanikio siku ya leo. Na ndio maana tafiti zinaonyesha tuna watu wengi sana wenye changamoto za afya ya akili, kwa sababu wengi tuna fight na kuweka jitihada kubwa sana kukimbizana kuhakikisha tuna nini? Tuna hela, na tunasahau kwamba mafanikio is a package. Utajiri is a package. Kwa hiyo tunaposema jitihada au watu wenye jitihada, mawazo yao ya watu wenye jitihada, wenye efforts, mara nyingi wanaelekea kwenye utajiri. Concept ya utajiri hapa isiwe tu pesa, iwe kwenye ongezeko la namna yoyote ile, any kind of expansion, any kind of development. Ongezeko la wewe kuwa na mahusiano mazuri ni utajiri. Ongezeko la wewe kumfahamu Mungu ni utajiri, kwa sababu maandiko yanasema naam utamkumbuka Mungu kwa sababu yeye ndiyo akupae nguvu za kupata utajiri. Ongezeko lako la kiuchumi, ongezeko lako katika investment, ongezeko la kimahusiano kati ya wewe na unaowapenda, wanaitwa beloved ones, mke, mume, mpenzi, mchumba, watoto, wazazi. Mara nyingi nawaambia watu, unaweza kuwa na fedha nyingi bank, lakini huna mahusiano mazuri na wazazi wako. You are not successful. Hujafanikiwa. Hujafanikiwa. Unaweza ukawa una gari zuri na nyumba nzuri, lakini umetumia miaka miwili uko ICU. You're not successful. Hujafanikiwa. Nilikwenda kutrain ma CEO na MDs wa banks kule Mount Meru Hotel Arusha. Kwa tulikuwa tunaongea concept ya success. Wakasema lakini success Mauki, ukiwa unazungumza sisi tuzungumze mambo ya, kwa sababu tuna uwezo, tuna hela, tuna yani tumeshavuka baadhi ya vitu. Nikawapa true definition ya success. Nikamwambia kama umekuja kwenye hii hoteli na unalipwa per diem kubwa, but you know una muda mrefu sana you have never talked to your wife, you're not successful. Kwa nini? Umeshindwa kuongezeka kwenye eneo la relationship.
Wakasema basi tunaomba tuzungumze kuhusu mafanikio. Yaani wakasema sasa tufundishe, kwa sababu kama na huko nako tumefeli, basi maana yake tunahisi tumefanikiwa lakini hatujafanya nini? Hatujafanikiwa. Kwa natamani